Leo anakuja waziri kwa mara ya kwanza toka nizaliwe mimi, namuona leo hapa ndani ya kijiji hichi kwa mara ya kwanza.
Tumefurahi sana, tumemngojea tokea asubuhi saa 1 tuko hapa twamsubiri. Alikuwa na ziara ngumu, ziara refu, ziara ambayo sisi tulikata tamaa kama pengine hapa petu hatafika, lakini bahati nzuri waziri kaja, tumeongea naye vizuri, hana neno, hana shida, na tegemeo letu kuwa tutakuwa naye pamoja na atatusaidia.
Tayari tumewaelekeza watoa huduma wanaotoa huduma huku kwetu Kojani zaidi ni Honora. Honora manake ni Zantel na Tigo wameungana. Tuko pamoja? Minara tulionayo ina teknolojia ya 2G, ina transfer zaidi sauti. Signal chache mnazozipata kwenye data huenda ni minara ya majirani na nyinyi huku mnapata rasharasha. Lakini tumewaelekeza wai-upgrade minara ambayo ipo kwenye maeneo yetu, watutoe kwenye 2G, watupeleke kwenye 3G, watupeleke kwenye 4G, ili na nyinyi mfurahie uhondo wa mawasiliano ambayo yameboreshwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na mashirikiano kwa hapa Zanzibar. Tunaona mageuzi makubwa. Dr. Hussein Mwinyi, rais wetu na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, namna ambavyo anasimamia.
Lakini tunakushukuruni wewe na ujumbe wako, mmefika hapa, mmetumia wakati wenu, poleni sana, lakini ndio umediscover tena katika maeneo mapya, hii ndio Pemba ilivyo. Na Wapemba hawa ni watu, sisi ni watu wakarimu sana.
Mimi au na wanakijiji wenzangu tunaomba licha chifu engineer kwenda kufanya utafiti wake, basi sisi tuletewe mnara moja kwa moja kijijini petu, kwa sababu mawasiliano hatuna.
Katika ripoti ile ambayo imetoka ya Julai mpaka Septemba, majaribio ya kufanya ulaghai kwa kaskazini, mkoa wa Kaskazini Pemba ni 15 tu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba inaenda ikishuka, na tukiangalia kwamba population nani, idadi ya watu kwa hapa Pemba kaskazini ni 124,000. Inaonekana kabisa 15, inaonekana kabisa kwamba elimu imeingia na majaribio yanashuka. Naomba nitoe rai kama ambavyo ametoa Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba la kwanza, ukitumiwa message ya utapeli, naomba kabisa nenda kwenye simu yako, tuma katika namba 150 40, andika neno utapeli pamoja na ile namba ambayo imekutapeli.
Tunakumbuka waliokuwepo mwaka 2022 juzi tu hapa, kupitia mfuko ambao unaitwa mfuko wa mawasiliano kwa wote, tulijenga minara 42 kwa upande wa Zanzibar, na serikali iliwekeza kiasi cha shilingi bilioni 6.9 kwa ajili ya kuhakikisha mawasiliano yanaimarishwa kwa upande wa Zanzibar, na kwa kiasi kikubwa mawasiliano yaliimarika, na tunakubali pamoja na kuimarika kwa mawasiliano bado kunaendelea kuwa na changamoto.
Kwanza mwanzoni kabisa mawasiliano yalikuwa hafifu kwenye maeneo mengi sana, lakini serikali imeendelea kujitahidi kupitia viongozi wetu. Kwa kweli mawasiliano wameyapa kipaumbele sana. Mpaka sasa hivi kwa nchi nzima, Tanzania bara na visiwani, maeneo mengi sana mawasiliano yamefika.